Masanja Television, we do gospel.
Okay, yes, hii ni Masanja Television, la kwangu jina ni Temesha mwenyewe, na hapa tulipo tupo katika nyumba ya Mengi na nimekutana na jamaa ambaye anasema kwamba Mengi alihusika sana na baadhi ya vitu viwili vitatu kumsaidia, yani ana mchango mkubwa sana katika maisha yake. Njoo mjue na aweze kuzungumzia baadhi ya vitu viwili vitatu pia. Habari yako kaka?
Salama kaka.
Majina unaitwa nani?
Tarik Mweula,
Tarik Mwaura, ni mkazi wa wapi?
CV Upanga.
Pole kwanza kwa msiba.
Asante, pole yetu wote.
Ya, msiba wa Mengi umekugusa vipi pia, na tunajua wewe ndo umesema kwamba ushasomeshwa sana miaka miwili Marekani huko.
Yeah, nimesoma zaidi ya miwili, lakini miwili ya kwanza mzee wetu, kwanza Mola mrehemu. Naam, alinisomesha, kachangia kikubwa sana kwenye maisha yangu, unajua, somesha chuo Marekani, nimesoma Missouri, Springfield, Drury University. Yeah, baada ya hapo vijana wake, watoto wake ni marafiki zangu wakubwa. Tumekuwa pamoja, yani nilikuwa mimi Mhehe, mzee Mchaga, lakini ni kama ndugu familia ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa kweli tumesikitishwa, lakini kama ninachosema, yeye mbele yetu, sisi nyuma yake, ni part of life kwa kweli, lakini ndio hivyo, na nasikitika sana. Basi tu
Na taarifa za msiba zilikufikia wakati upo Marekani au wakati upo hapa hapa Tanzania?
no, nikiwa hapa hapa na miaka michache tangu nimerudi, lakini nimezipata leo asubuhi kwa kweli.
Na tukikupa nafasi ya kumzungumzia Mengi, najua utamzungumzia kwa kubwa alilokufanyia hilo pia la kukusaidia. Unasema alishakusomesha kama miaka miwili, wanasema alikuwa anaumwa ndipo mauti umemkuta. Vipi ulikuwa unapata nafasi ya kwenda kumtembelea labda au mchango wote kwake?
Hapana kwa kweli, hapana, sikuwa na hizo taarifa kwa sababu pia nilikuwa mikoani. Mimi ni mtu wa na safiri safiri hapa na hapa. Yeah, kwa hiyo ni taarifa za ghafla tu hizi nilizozipata kusema kweli. Yeah.
Mzee amekuwa akiwachangia watu wengi sana, kuinua vijana wengi sana.
Watoto yatima, yeah, wakichangia sana watoto yatima, na mchango mkubwa kwa kweli alikuwa akiufanya. Vijana wengi sana. Na mimi nashukuru nimepata fursa hii kuyaongea machache ya mzee wetu.
Na tukija kwako kama wewe, unaona alikusaidia wewe kama wewe kwa ukaribu mlionao au kitu gani kilichofanya mpaka akakusaidia yani? Na tunajua mzee anafanya hivi vitu.
Swali zuri. Mwanae wa mwisho na mimi ni marafiki wakubwa sana. Tumesoma wote tangu darasa la 3 mpaka form 4 pamoja. Wenzangu waliendelea ile ile shule Mzizima pale, mimi nilienda Mgulani. Na baada ya hapo basi kila mtu akaanza mambo maisha ya chuo na nini, mpaka tumerudi bado tuko karibu sana na Bwana Abdiel. Yeah. Mtoto wa mwisho wa mzee Abdiel au Miku. Naam, naam.
Na ukiwa kama ni moja kati ya marafiki wa karibu sana mtoto wa Mengi, alikuwa anakuambia kwamba baba alikuwa anaumwa kitu gani labda, maana watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba anaumwa kitu gani.
Naam. Hapana kwa kweli.
Na taarifa za kuumwa labda ulianza kuzisikia rasmi lini?
Na hivi tu karibuni, hivi karibuni, yeah, ni hivi karibuni. Kuna vikao viwili vitatu ya kifamilia vinaendelea, basi tutajuzana zaidi hapo baadaye taarifa kamili itakapotoka. Naam, naam.
Unaweza kuwaambia neno gani wanaokutazama sasa hivi na ukaribu wa mzee ambao wamefanya kwako, alishakusomesha kisa urafiki tu wa wewe wa karibu na mtoto wake?
Tumuombe mzee wetu, mwili wake urudishwe nyumbani salama, tumzike salama. Basi na twende, tutaendelea kumwenzi kama wengine waliotangulia mbele za haki. Kwa kweli ni hayo machache.
Mimi nikushukuru time yako.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wa Masanja Television, fanya usubscribe ili kuendelea kupata update zote zinazoendelea msibani. Hapa tupo msibani na tunaendelea kuletea update zote. Nyuma ya kamera anahusika Trav John.
Masanja Television, we do gospel.